Komando Norris na wenzake wakaanza kuingia kwenye ngome ya adui. Kuna amri mahususi kabisa ambayo walikuwa wamepewa na kamanda ambaye alikuwa anaratibu operation hiyo kutoka makao makuu Mob, yule Kanali Ali Gray. Kumbuka kwamba kila mtu alikuwa haamini kwamba ati operation hiyo inaweza kufanikiwa. Waliona ilikuwa ni kama operation ya kujitoa muhanga. Ni Komando Norris pekee ambaye alikuwa anajiamini kwamba anaweza kutekeleza hii operation na kuwaokoa wenzao. Sasa ili kuweza kuifanya operation hii walau iwe na usalama kidogo, Kanali Ali Gray akiwa kama mratibu mkuu wa hii operation toka makao makuu, aliwaamuru Norris na makomando wenzake wasiingie zaidi ya kilomita 1 kwenye himaya ya adui. Yani kwamba kutoka pale walipopewa fobu kwenye daraja la Kamlo, wanaruhusiwa kwenda mbele kilomita 1 pekee na si zaidi ya hapo, ili kuepuka makomando hao kuingia ndani ndani sana ya himaya ya vikosi vya Vietnam Kaskazini, na hivyo kuongeza uwezekano wa kuonekana au kushindwa kutoka ndani ya ngome hiyo pindi wakihitaji kufanya hivyo. Lakini kama dakika 5 tu baada ya kuondoka pale Fob na kuanza kusonga mbele, Luteni Norris akawaamuru wenzake wote wazime simu zao za upepo, kwamba hataki wawe na mawasiliano yoyote na makao makuu kwa muda huu, ambao watakuwa wanaingia ndani ya himaya ya adui. Na muhimu zaidi, Norris akawaeleza kwamba hana nia ya kufuata amri ambayo wamepewa ya kusonga mbele kwa kilomita 1 pekee. Norris akawaeleza kwamba ili waweze kufanikisha kuwaokoa wenzao, ni lazima wahatarishe maisha yao kwa kuingia ndani kabisa katikati ya ngome ya adui, badala ya kuishia umbali wa kilomita 1 tu toka pale Fob. Na alifahamu kwamba kama simu zao za upepo zikiendelea kuwa hewani, na wakubwa wao wakashtukia kwamba wameingia zaidi ya kilomita 1, wataanza kuwasumbua na kuwaamuru warudi nyuma. Na alikuwa hataki kufanya hilo. Ili kuondokana na hilo, ndiyo maana akawa wanataka wote wazime simu za upepo, ili wasipatikane kabisa hewani. Hii ilikuwa ni hatari kwa sababu pia kutakuwa hakuna fursa ya makao makuu kuweza kuwajulisha kuhusu jambo lolote la dharura kama wakihitaji kufanya hivyo. Lakini makomando hawa wote wakazima simu zao za upepo na kuanza kusonga mbele. Walisonga mbele kwa mwendo wa karibia kilomita 2.5 kuingia kwenye himaya ya adui. Walikuwa wanafanya jambo la hatari hasa kwa sababu walikuwa wanapita katikati ya vikosi vya jeshi la Vietnam Kaskazini. Walikuwa wanasonga mbele kwa tahadhari kubwa na kwa kutumia stadi ya hali ya juu ya ukomando. Mara kwa mara walipokuwa wakisonga mbele, walikutana kwa mfano msafara wa magari ya jeshi la Vietnam Kaskazini. Na inabidi wajifiche kwenye vichaka kusubiri msafara upite na kisha ndiyo wasonge mbele. Au muda mwingine wakiona kundi la wanajeshi wa Vietnam Kaskazini, vivyo hivyo wanajificha, halafu kundi hilo la wanajeshi likipita, nao ndio wasonge mbele. Ilikuwa ni hatari kubwa kutokana na eneo lote kutapakaa wanajeshi wa Vietnam Kaskazini. Kumbuka kwamba lengo lilikuwa ni kuanza kwa kumuokoa Lieutenant Clark, kutokana na kuwa amekaa eneo zuri ambalo liko karibu na mto Miaojiang. Na kwa muda huu tayari Clark alikuwa yuko ndani ya mto anaogelea kwenda mashariki kama ambavyo alikuwa ameelekezwa kwenye rekodi aliyoambiwa. Mpango ulikuwa ni kwamba makomando hawa walikuwa wanasonga mbele huku kichwani wakipiga hesabu ya muda. Walikuwa wanajua kasi ya maji ya mto Miaojiang. Na kwa hivyo walikadiria ndani ya muda fulani mahususi Clark atakuwa ameogelea mpaka kufika wapi. Walipanga kwamba ukifika muda ambao Clark atakuwa ameogelea kukaribia kuwafikia wao walipo, watasogea mpaka kando ya mto na kujificha mahala. Halafu watasubiri mpaka wakimuona Clark kwenye mto kisha nao wataingia mtoni. Watamvuta mpaka nchi kavu na kisha kuanza safari ya kurejea naye kwenye kambi yao ya muda Fob.
ambayo waliiweka pale kwenye daraja la Cam Lo. Na mkakati huu ndio ilikuwa sababu kwa nini Komando Norris alikuwa mikaidi amri ya kamanda wake ya kuwadhibiti kusonga mbele kwa umbali wa kilomita 1 pekee. Norris alikuwa hataki Clark aogelee umbali mrefu ndani ya mto. Yani kwamba kama wao wangesonga mbele kwa kilomita 1 tu kama ambavyo walikuwa wameamriwa na kamanda wao. Maana yake ni kwamba Clark angepaswa kuogelea kwa umbali mrefu zaidi mpaka awafikie walipo, tofauti na sasa hivi ambapo wamesonga mbele. Tena kwa zaidi ya kilomita 2.5, maana yake ni kwamba wamempunguzia safari Clark na hivyo hataogelea kwa umbali mrefu sana mpaka kuwafikia. Kimkakati ilikuwa ni muhimu kwa Clark kuogelea umbali mfupi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni vile kwamba kwa kadri ambavyo Clark angekuwa ndani ya maji kwa muda mrefu zaidi, ndivyo ambavyo pia ilikuwa inaongeza uwezekano wa kuonekana na wanajeshi wa Vietnam Kaskazini, ambao walikuwa wanafanya doria kwenye eneo lote hili mpaka pembezoni mwa mto. Lakini pili, Clark alikuwa anakaribia siku ya 7 sasa tangu ajifiche msituni. Kwa muda wote huu hajapata chakula chochote cha maana, zaidi ya kula matunda ya msituni pamoja na mazao mabichi toka kwenye mashamba ya vijiji vya karibu. Maana yake ni kwamba mwili wake hauwezi kuwa na nguvu na ukakamavu. Na kwa hivyo ni hatari kwake kuogelea kwa muda mrefu kwa sababu anaweza kuishiwa nguvu na kuzama majini. Na hiyo ndiyo sababu ya kwa nini Komando Norris hakutaka kufuata amri ya wakubwa wake ya kuwadhibiti wasisonge mbele zaidi ya kilomita 1. Kwa hivyo wakasonga mbele kwa umbali wa hizi zaidi ya kilomita 2.5. Umbali ambao Norris alihisi unatosha na ni sahihi, na kisha kutafuta mahali kwenye majani marefu pembezoni mwa mto na kujificha. Macho yao wote walielekeza mtoni wakitazama kwa makini, ili wakimuona tu Clark anapita mtoni kwa kuogelea, wawili kati yao wapige mbizi kwenye maji wamdake na kumvuta nchi kavu. Baada ya kujificha hapo pembezoni mwa mto kwa dakika kadhaa, wakaanza kusikia sauti ya mtu akiwa anapumua kwa nguvu ndani ya maji akiogelea kuja uelekeo wao. Wakatazama kwa makini na kumuona Clark akiwa anapambana kuogelea mtoni. Wakaendelea kusubiri ili afike karibu kabisa na mahali walipo, ndipo nao waingia mtoni na kumvuta kuja nchi kavu. Lakini wakiwa wanamsubiri Clark afike karibu nao, utadhani kama vile wako kwenye mkasa wa kwenye sinema ya television. Ghafla wakatokea wanajeshi 6 wa Vietnam Kaskazini. Wanajeshi hao walikuwa wanapita kando ya mto wakionekana kwamba walikuwa kwenye doria. Norris na wenzake wakashikwa na wasiwasi kwamba wanajeshi hao wanaweza kumsikia Clark kwa namna ambavyo alikuwa na hema kwa nguvu. Uzuri ni kwamba wanajeshi hawa hawakuwa wamewaona Komando Norris na wenzake. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuwapiga risasi ili kumuokoa mwenzao Clark asionekane. Lakini chaguo hili halikuwa bora kwa sababu kama wangefyatua risasi, ni kweli wangefanikiwa kuwaua wanajeshi hao 6. Lakini kumbuka wako ndani ya himaya ya jeshi la Vietnam Kaskazini. Maana yake ni kwamba kama wangefyatua risasi tu, kwanza wangekuwa wamewagutusha vikosi vya Vietnam Kaskazini kwamba kuna adui ameingia kwenye himaya yao. Na pia ndani ya sekunde chache tu utitiri wa wanajeshi wa Vietnam Kaskazini wangekuwa tayari wamejaa eneo hilo na wasingeweza kuwahimili kwa majibizano ya risasi, na operesheni yao ingekuwa imeishia hapo kwa wao kukamatwa au kuuawa. Kwa hivyo wakatulia pale pale ambapo wamejificha pasipo kufanya chochote. Kwa bahati nzuri Clark naye aliwaona wale wanajeshi wa Vietnam Kaskazini hapo kando ya mto. Kwa hivyo akabana pumzi na kupiga mbizi ndani ya maji. Lakini kumbuka kwamba Clark alikuwa anaogelea kufuata mwelekeo wa mkondo wa maji. Kwa hiyo licha ya kwamba alibana pumzi na kupiga mbizi chini na kutulia ili asionekane na wale wanajeshi wa Vietnam Kaskazini, lakini bado alikuwa anakururushwa na maji kwenda mbele. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi maji yakawa yamemsukuma kupita eneo ambalo wenzake walikuwa wanamsubiri. Baada ya dakika chache wale wanajeshi wa Vietnam Kaskazini Wakawa wamepita na kuendelea mbele na doria kwenye eneo lingine. Norris na makomando wenzake wakatoka pale mafichoni ambako walikuwa wamejibanza. Wakatazama mtoni, lakini Clark hakuwa kwenye upeo wa macho yao. Alikuwa tayari amepita kwa kusukumwa na maji kwenda mbali. Norris akapata wazo kwa haraka, akachukua simu ya upepo na kumpigia Clark. Akamueleza kwamba popote alipo muda huu atoke mtoni na kukaa kando ya mto upande wa kushoto. Kisha akawaeleza wenzake kwamba wafuate njia ile ile waliokuja nayo na mbinu zile zile za kujificha kurejea Fob. Halafu yeye akapiga mbizi kwenye maji na kuanza kuogelea kufuata uelekeo ambao Clark alikuwa amepelekwa na maji. Hakutaka makomando wote waingie kwenye maji kumtafuta Clark kwa sababu ingeongeza uwezekano wa kuonwa na adui. Kumbuka hii ni usiku wa manane kama ambavyo nilieleza tangu awali. Eneo hili la Vietnam lina misitu minene. Maana yake ni kwamba giza lilikuwa totoro na hivyo kazi ambayo Komando Norris alikuwa anaifanya ilikuwa ni ngumu sana. Na ugumu huu ulikuwa unaongezeka kutokana na kwamba sasa hivi alikuwa hajui Clark yuko wapi. Awali walikuwa na mkakati mzuri. Walikuwa na sehemu mahususi ambayo walikuwa wanamsubiri Clark ili wakimuona tu anapita majini akiogelea, wachumpe mtoni na kumvuta nchi kavu. Lakini sasa hivi kitu pekee ambacho kilikuwa kinamuongoza ni vile alivyompa maagizo Clark atoke mtoni na kukaa nchi kavu pembezoni mwa mto upande wa kushoto kwa muda wa karibia masaa mawili. Komando Norris alikuwa ndani ya maji ya mto Miaongyang, akimtafuta Clark kwa kuogelea huku anakagua kingo za mto. Baadaye kama jumla ya masaa matatu kupita ndipo Norris alimwona Clark akiwa amelala na kichwa amekiegesha kwenye mti pembezoni mwa mto. Norris akatoka kwenye maji na kumfuata mwenzake. Clark alikuwa amedhoofika mno kutokana na siku 7 za kuishi msituni bila kupata chakula. Norris alipomfikia Clark ilimpasa kwanza ampe mwenzake chakula cha MCI ili mwili uweze kupata nguvu kabla hajaanza zoezi la kumuondosha eneo hilo. Kipindi hicho vikosi vyote vya jeshi la Marekani walikuwa hawajaanza kutumia chakula cha MRE kama wafanyavyo sasa. Hivi vyote viwili MCI na MRE ni aina vyakula ambavyo vinatumika kwenye uwanja wa vita. Zamani ndio walikuwa wanatumia hii MCI, yani Meal, Combat, Individual Rations. Lakini kufikia miaka 1980, wakabadili na kuanza kutumia MRE, yani Meal Ready to Eat, ambayo ndiyo yatumika mpaka sasa. MRE yenyewe inakuwa ni aina fulani za vyakula ambavyo vimesindikwa na vimehifadhiwa kwenye pakiti kama biskuti vile. Aina hii ya vyakula inakuwa na kiwango kikubwa cha uwezo wa kuupa mwili nishati, yani nguvu na virutubisho vingi. Kiasi kwamba unaweza kula kipande kidogo tu kwa siku nzima na hakika kutosheleza mahitaji ya virutubisho vyote mwilini. Enzi za miaka ya 90 kipindi vijana wa Kitanzania wameshupaa na mtindo wa kuzamia meli kwenda Ulaya. Kulikuwa na kitu ambacho walikuwa wanakiongea sana. Kwa mfano wakiwa kwenye mipango yao ya maandalizi kabla ya kuzamia. Ilikuwa utawasikia wanatafuta kitu ambacho walikuwa wanakiita biskuti za jeshi. Kwa sababu ukizamia meli unapaswa kujificha usionekane mpaka meli ikifika inakoenda. Na kama meli inasafiri labda kwa mfano kwa muda wa wiki 3, unapaswa kuwa na namna ambayo utajikimu kwa chakula. Ndio vijana wakawa wanatafuta hicho kitu. Hizo wanazoita biskuti za jeshi ndio hii MRE ninayoielezea hapa. Ni aina fulani ya chakula cha tofauti ambacho kimesindikwa na kufungashwa kama pakiti za biskuti. Na zina uwezo wa kukaa muda mrefu sana, yani miaka bila kuharibika. Na unaweza kuwa na biskuti zako 5 tu. Na ukasurvive hata wiki 3 bila kula chakula kingine chochote na bila mwili kudhoofu. Sasa kwenye jeshi kabla ya kuanza kutumia hizi MRE, Zamani walikuwa wanatumia MCI ambayo yenyewe ilikuwa inakaa kwenye vikopo. Kwa hivyo Komando Norris akampatia Clark hicho chakula cha MCI ili mwili uweze kupata nguvu. Baada ya kula chakula na mwili kupata nguvu kidogo kuweza kutembea vyema, ndipo Clark akamuuliza Norris ni kwa namna gani amepanga wataondoka kwenye hiyo ngome ya Vietnam Kaskazini. Norris akamueleza kwamba wanapaswa kuondoka kwa miguu, kwa kupenya katikati ya vikosi vya Vietnam Kaskazini kwa kutumia ustadi na weledi wa kujificha usionekane. Lakini Clark akaukataa mpango huo akijenga hoja kwamba hawawezi kufanikiwa. Akamweleza Norris kwamba kwa siku zote hizi karibia 7 ambazo amejificha msituni, ameshawahi kutaka kufanya jambo kama hilo lakini hawakuweza kutokana na eneo hilo lote kutapakaa vikosi vya Vietnam Kaskazini. Norris anaeleza kwamba alitumia muda wa karibia dakika 15 kubishana na Clark na kumshawishi kwamba afuatane naye na afuate kile anachomweleza. Na akamhakikishia watatoka salama kabisa. Baada ya Clark kukubali, wakaanza safari ya kuondoka. Kwa kutumia ustadi ule ule ambao Clark aliwaongoza makomando wenzake kuingia kwenye hii himaya ya adui, ndivyo hivyo hivyo pia wakatumia ustadi huo kuondoka kwenye himaya hii ya adui mpaka wakafika pale walipoweka Fob kwenye daraja la Kamlo. Walipofika Fob wakatoa taarifa makao makuu, ambao walituma maafisa waliokuja kumchukua Clark toka hapo Fob na moja kwa moja kupelekwa hospitali ya kijeshi ya Marekani ambayo ilikuwa kwenye mji wa Dongha. Na kwa hivyo Lieutenant Mark Clark, mjukuu wa jenerali mashuhuri na shujaa wa vita, akawa ameokolewa namna hiyo pasipo kurushwa hata risasi moja na bila hata kumpoteza mwanajeshi mmoja pia. Weledi na stadi ya hali ya juu ya Commando Norris ikafanikisha sehemu ya kwanza ya hii operation. Lakini kule ndani ya himaya ya Vietnam Kaskazini bado walibakia mtu wao mmoja. Ni Kanali Jin, ambaye ndiye hasa alikuwa lengo kuu la juhudi zote hizi za uokozi. Zoezi la kumuokoa Kanali Jin lilikuwa na changamoto zaidi kutokana na eneo ambalo alikuwepo. Lilikuwa ni eneo la mbali zaidi na msitu ambao alikuwa amejificha ulikuwa kwenye moyo kabisa katikati ya vikosi vya Vietnam Kaskazini. Je, watafanikisha mpango huu wa pili? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.